Jukumu langu nimeshamaliza. Kwa hiyo kilichobakia hapa sasa ni mimi kukabidhiwa uchifu na kuagiza nenda kwa wanakijiji kawaambie kabisa kwamba chifu ameshakufa na inatakiwa malkia atawazwe kuwa chifu. Nadhani umenielewa.
Hongera kwa kazi nzuri, ila kuna changamoto imetokea.
Changamoto gani tena?
Yule kijana amemaliza watu pori na amerudi hapa kijijini.
Unaweza kunitisha tena. Sasa tunafanyaje?
Kuhusu hilo usijali, maana hii vita sio yako tena. Hata mimi nilikuwa nakitamani hichi kiti cha kichifu kwa muda mrefu.
Nimechoka kuwa kibaraka wa chifu. Hivyo basi mimi nahitaji kuwa chifu wa kijiji.
Kama unahitaji kuwa chifu, inabidi uiangamize damu yote ya kichifu iliyokuwepo kwenye uongozi wakati huu.
Sawa, hilo lipo ndani ya uwezo wangu.
Lakini pia kuna watoto watatu wa kiume ambao wamezaliwa siku ya sherehe ya mavuno. Watoto hao wana damu ya kichifu pia, hivyo inabidi uwadhibiti kabla hawajawa wakubwa, ila uruhusiwi kuwatoa uhai kwa sasa.
Sasa niwadhibitije wakati siruhusiwi kutoa uhai wao?
Walaani kwa miungu ya misitu na watakuwa watu pori kwa maisha yao yote. Ukishatimiza hayo, basi utakuwa chifu.
Sawa.
Nimetumwa na chifu kukusanya watoto wote wa kiume waliozaliwa siku ya mavuno, na nyumba hii inaonyesha kuna mtoto wa aina hiyo.
Ni kweli yupo, ila dadangu toka ajifungue huyu mtoto hali yake ni mbaya. Kwa amenikabidhi huyu mtoto, sehemu yote atakayekuwepo huyu mtoto na mimi niwepo, ili nihakikishe usalama wake. Hivyo basi naomba hata kwenye hilo tambiko tuende wote, ili niangalie usalama wa huyo mtoto.
Sawa, ila naomba tuwahi kwa sababu watoto wengine wameshafika kwenye ile tambiko.
Sawa, ngoja nikamchukue.
Sasa tunaanza tambiko.
Sawa. Inakuwaje mbona huyu mmoja ametoweka kabla hatujaanza tambiko? Na huyu alotoweka mbona ndo yule wa dada yangu?
Usijali, amechukuliwa na mzimu, na wote watachukuliwa na mzimu, watatoka ndani ya siku 3. Watakuwa chini ya mzimu.
Sawa, ila naomba nihakikishie usalama wake.
Atakuwa salama kabisa. Sasa unaweza kuondoka. Tambiko limeshaisha. Kuna tambiko la siri nataka nilifanye.
Sawa.
Mizimu, sijaelewa. Inakuwaje mtoto mmoja anatoweka kabla sijatoa laana?
Huyo mmoja aliyotoweka ndo alitakiwa awe chifu na ndiye MOSUNGATI. Hivyo tumeamua kummaliza kabisa.
Mganga, mbona mpaka leo mtoto hajarudishwa? Na uliniahidi kwamba anarudi baada ya siku 3. Na sasa ni miezi 6 imepita na dadangu hali yake inazidi kuwa mbaya. Na mwanaye asiporudi anaweza akafa kabisa.
Amini kwenye mizimu, kwani wenyewe ndio wanajua nini wanafanya. Kutokuamini mizimu ni sawa na kutukana mizimu.
Kwa hiyo hawa watu pori ndio mwatengeneza na wewe ndio unahusika naye yote, si ndio?
Ndio. Na huyo mtoto aliyepotea ndio huyo kijana MOSUNGATI. Nilizani mizimu imemuua na mizimu imenisaliti ikaamua kumlinda. Na kuhusu wewe Malkia, mizimu ishaonyesha ujio wako na tamaa yako kuwa kiongozi. Hivyo nikaamua kuitumia nikafika hapo uliponifikisha. Asante sana.
Mimi na mama yako tulizani umekufa. Ila baada ya ujio wako wa ajabu ndo nikaanza kuona ishara za kuwa wewe ndio mwenyewe. Hivyo basi ni lazima uwe chifu, na hilo jina la MOSUNGATI ndio lina maana ya chifu.
Hata mimi mwanzoni sikuwa naelewa. Nilikuwa naona kama mauzauza. Lakini nadhani hiyo ambayo mnasema ni mizimu ya kijiji hiki imeingia tayari kwenye kichwa changu. Na sasa hivi naelewa kila kitu. Naona aliyopita na aliyopo. Na hata hilo jina la MOSUNGATI sasa nimeshalielewa. Kuna uwezekano wa mimi kuwa chifu kwenye kijiji hiki. Lakini kuna adui mmoja ambaye anasumbua sana. Na hivi tunavyoongea tayari ameshamuua chifu na malkia wake. Na yeye ndiye ambaye amehusika kwenye mauaji ya Mandao. Na hata wale watu pori ambao walikuwa wanasumbua kijiji mwanzo, yeye ndiye amesababisha wawepo. Ni mtu mbaya sana. Na hapa nyinyi nadhani katika watu ambao wanataka kuwaua, mimi ndo ninayefuata.
Ni nani huyo?
Ni mtu ambaye mnamwamini sana hapa kijijini, Mganga Makusanya.
Haya sasa nimeshamaliza kazi yangu, sasa nataka uchifu.
Wewe huwezi kuwa chifu, na anayeweza kuwa chifu ni huyu kijana mgeni.
Kwa nini mlinidanganya na nikafanya unyama wote huu na mlijua sitaweza kuwa chifu?
Tulikutumia utusaidie kuondoa damu ya kichifu ile ya mwanzoni, kwani ilishapoteza sifa za uongozi. Ndio maana sisi tuliwapa yule mtoto wa kike ili wasiweze kuendelea na uchifu.
Sawa. Na wale vijana waliokuwa watu pori walikosea wapi?
Wale vijana walikuwa na uwezo mkubwa sana, sawa na MOSUNGATI. Hivyo basi Wangeweza kumtikisa akiwa kwenye uongozi wake, na ndo maana laana iliwakumba na MOSUNGATI tulimlinda ili aweze kurudi kijijini wakati sahihi ambao ndo sasa.
Sasa namalizia kazi mimi mwenyewe na nitakuwa chifu.
Ule wakati uliosubiriwa zaidi ya miaka 20 sasa umefika. Ni wakati wa MOSUNGATI kusimikwa uchifu. Taarifa hizi zifike kwa wanakijiji, watakubali tu kwa kuwa wamechaguliwa na mizimu.
Sawa.
Kuanzia leo wewe ndio chifu wa kijiji hiki.
Unadhani kuwa chifu ni rahisi kiasi hicho? Huwezi kutawala hichi kijiji, lazima nikumalize.